Mtazamaji wa Sports Center, tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tumebahatika kukutana na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania, Ally Mayai maarufu kama Tembele, moja kati ya nyota ambao waling'ara kweli kweli akiwa na CDA ya Dodoma, lakini baadaye Dar es Salaam Young Africa na akiwa nahodha, lakini pia timu ya taifa Tanzania. Ni kocha lakini pia ni mchambuzi, lakini title kubwa ni mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania. Nimebahatika kufanya naye mahojiano kupitia Jehova Jireh TV, lakini kipindi ni Sports Center. Habari za wakati huu?
Ah, salama bwana, karibu sana Benjamin Mkapa Stadium.
Nimefurahi kukuona. Mara kadhaa nimekuwa nikikuona lakini tunakuwa ni kwa mbali, hatukufikii kwa urahisi. Lakini leo ni bahati kwetu sisi kuzungumza na wewe. Mechi ya Yanga na Kaizer Chiefs imepangwa kucheza saa 1 za usiku. Na kwa kawaida tunajua changamoto yetu sisi wa Tanzania hasa katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa kuhusiana na hali nzima ya umeme.
Kwa sasa inajulikana sababu za kustopisha kutokuchezeshwa mechi hapa, hata zile mechi zilizochezwa mara ya mwisho hapa zilikuwa zinachezwa saa 10 ya jioni, zile za mwisho zimechezwa ni kwa sababu ya mfumo, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa maboresho, achilia mbali maeneo mengine, lakini ni whole system ya mfumo wa umeme especially katika eneo la kuchezea huu wote na hivi ninavyozungumza letter of intent to award, ile barua ya kupewa, yani kukabidhiwa mkandarasi, kwa sababu waga lazima apewe kwanza ile barua ya kudhamiria kumkabidhi.
Mfumo mzima wa umeme
Kwa hiyo ameshapewa tangia tarehe 14 na tarehe 21 leo hii ndio siku zime, kwa hiyo Jumatatu yule mkandarasi ambaye ataanza kazi sasa ya maboresho, miongoni mwa maeneo ambayo pia yatafanywa maboresho ni ule mfumo wote unaouona, mfumo ule wa taa ambao ni mfumo wa zamani, yani umepitwa na wakati, ni outdated version.
Na mara nyingi sana tukiushuhudia kwamba taa zikizima kuwaka at least mpaka dakika 20 mpaka
Yani ndio hiyo, yani sio LED, sio modern LED ambazo sasa hivi kizima ni pop up within millisecond taa ni. Sasa ule ni mfumo wa zamani, na ndio sababu katika maeneo ambayo yatafanywa maboresho ni pamoja na eneo lote lile. Sasa kwa sababu tukio la Yanga limetokea kipindi ambacho bado mkandarasi hajakabidhiwa site, ndio sababu nafasi ikapatikana, lakini ratiba ambayo wamepanga kwa kweli na ndio sababu wanashirikiana timu ya wataalamu wanashirikiana pamoja na watu wa TANESCO ili ndio wata generator ile pale ipo kwa ajili ya nani taa, kwamba hata kama una twist of course ni taa ya generator, ni umeme wa generator ambao unatumika kwa muda wote utakaotumika katika matukio kama haya na hizo taa zinawaka zinatosha, zinakidhi vigezo, lakini kwa sababu sio mechi ya CAF ni tukio kwa hiyo yani kilichoangaliwa ni kufacilitate, yani kufacilitate tukio lifanyike na liweze kukamilika, na kwa sababu limetokea katika kipindi ambacho bado mkandarasi hajakabidhiwa site ili kuanza kazi, ndio sababu limewezekana kuweza kufanyika.
Simba Day ni tarehe 6 ya mwezi Agosti.
Tarehe 6 mwezi Agosti.
Maanake haitafanyikia hapa.
Sasa kwa kweli kwa ratiba jinsi ilivyo mkandarasi, kwa sababu na kikubwa ambacho lazima watu wakumbuke, wajue kwamba kitu kikubwa hapa ni ile Africa Super League ambayo Simba wanashiriki Africa Super League. Na bahati nzuri unapozungumzia kwa mfano, unaona hii pitch, wewe unaweza ukaiona ukaangalia labda kwa mtazamo, unaweza ukaiona iko vizuri, lakini inatakiwa ifanyiwe maboresho. Na bahati nzuri eneo la pitch wewe unaliona kwa mtazamo ni zuri, unaona zuri kwa mtazamo, lakini bado panatakiwa pafanyike maboresho.
Mimi nikiliona naiona ni nzuri kabisa.
Na bahati nzuri eneo la pitch wanafanya CAF. Kwa hiyo kuanzia mkandarasi atakapokuwa amekuja, maeneo yote haya yataguswa. Of course kuna phase zitafanyika kwa phase. Phase 1 wataanzia eneo la dressing room, wataanzia eneo la vyumba vya waamuzi, itakuwepo media room, itakuwepo eneo la taa hizi zote, mfumo wa floodlights hizi za kwenye eneo la kuchezea, lakini pia na eneo labda la anti-doping room, kuna eneo la media tribune, nyewe waandishi wa habari eneo lenu lile, kuna media center kile ukumbi ambao sehemu ya kufanyia mikutano kwa watu waandishi wa habari. Kwa hiyo hayo ndio maeneo yatakayo kwanza, lakini eneo pia la VVIP ni moja kati ya maeneo ambayo yatakuwa mwanzo, alafu baadaye wewe unaona hivyo viti hivyo viti hivyo unaviona hivyo. Hivi vyote hivyo viti tangia mwaka 2007 mpaka leo tayari lifespan imekwisha fika mwisho. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yatatakiwa yote overall kufanyiwa.
Na ukivitazama viti mara nyingi sana vingi vimepasuka pasuka.
Ndio sinasema yani kwamba ukiangalia lifespan kama vile mwanadamu kwamba utaishi sana, Mungu amekujalia umri mrefu miaka 105, 110. Kwa hiyo hata hivi vifaa unavyoviona tunavyozungumzia hapa, kwa mfano hii hapa nyuma unaona technical bench. Hii technical bench kwa miaka ile 2000, 2007, 2008, 2009 ilikuwa ni wow, hii technical bench, lakini kwa sasa imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo hata technical bench hizi hapa zinabadilishwa. Unaona magoli yale, magoli unaona yale ni outdated version.
Yanatakiwa magoli ya aina nyingine, wala sio magoli yale. Of course measurements ni zile zile, upana na urefu ni ule, lakini material ambayo inatumika kutengeneza goal kwa miaka ile ya nyuma ni tofauti na material ambayo inatumika kutengeneza modern goals kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo havikopeki kwa sababu ni vitu vya lazima kuendana na wakati. Kwa hiyo kwa tukio hili la leo ni kwa sababu Yanga imetokea katika wakati ambao bado mkandarasi hajakabidhiwa site na kutake, of course, kwa sababu sio issue ile inahitaji international standard, ndio sababu hata TANESCO na wataalamu zile, kwa sababu mfumo wote wa taa umeunganishwa na generator, watasimamia kwa generator ili muda wote sio umeme wa nani, hata kama una shake, lakini of course ni umeme wa generator ambao muda wote utakuwa unafanya kazi.
Maana kifupi ni kwamba Yanga wamecheza na nyakati.
Of course Yanga wamecheza na nyakati kipindi ambacho wamefanikiwa, bado mkandarasi hajakabidhiwa site.
Maana kufikia tarehe 6 utakuwa bado hujakamilika katika maeneo ambayo umeyataja.
Bado of course pitch tu yenyewe, pitch maintenance, pitch eneo la pitch minimum wiki 6 kufanya kazi. Unavyoona hii pitch ni overall. Hii unaona ya hizi nyasi hizi zinaondolewa zote na udongo ulioko chini, udongo wa kiasi fulani unaondolewa, lazima uwekwe udongo mpya, unawekwa udongo mpya.
Maana siri ambayo tulikuwa tuijui ni kwamba nyasi zote zitaondolewa.
Nyasi zote zinaondolewa kama alivyoondoa wakati ule 2018 wakati ule anakuja Everton. Unavyoona hapa ndio kwa mtazamo, lakini scientifically wakija wataalamu kuja kupima wanaona kabisa kwamba kuna madhara kutokana na fungus ambao wako katika eneo hili, ambapo kinachoangaliwa ni usalama wa wachezaji ambao ndio muda wote kuanguka, kufanya nini, na kitu cha kawaida tu labda kuanguka mkononi, ni vitu vya kawaida kwa nani.
Wewe umecheza mpira sana wakati wako na ni moja kati ya wa nyota vinara kweli kweli ambao tumewashuhudia. Sayansi ya mpira siku hizi imekuwa kubwa sana na imefikia muda mpaka sasa hata mchezaji analindwa kama dhahabu, tunaweza kusema hivyo. Lakini miaka hiyo imekuwa ni tofauti zaidi kwa kile ambacho kimekuwa kinaonekana. Sasa hivi mpira umekuwa ni modern football sana. Tutegemee kuona maendeleo haya ya mpira Tanzania yetu inapiga hatua kuelekea maeneo haya.
Kwa kweli maendeleo ni makubwa sana. Maendeleo ni makubwa kwa sababu yani kizuri ni kwamba na hata ile awareness, yani ule watu kujua. Unajua zamani ni tofauti, kwani kukua kwa teknolojia kunasaidia sana watu kuweza kupata taarifa. Yani sasa hivi ni kazi rahisi zaidi kuiga. Unaweza kaingia tu kwenye mtandao ukaona nyumba ya mtu fulani imejengwa Uholanzi, ukapata hadi structural drawings na wewe ukajenga nyumba vile vile ambayo iko Uholanzi, kitu ambacho kwa zamani ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinasaidia. Kwa hiyo ile awareness hata kwa watu imekuwa kubwa sana, na ambao wanafuatilia especially mchezo wa mpira wa miguu inasaidia sana. Ndio sababu rahisi kuiga, kwa sababu hakuna kitu kipya duniani. Ni kuangalia mwenzako kafanya nini, kwa nini kafanikiwa, alipita njia hii, akapita njia hii, akapita njia hii, aha, okay, basi na sisi hebu kupita njia hiyo. Ni kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana. Ndio sababu kwa maendeleo ya especially ya michezo kwa sasa hivi tunaonekana kuweza kuna nini. Hata hivyo unaona jitihada za serikali katika kusaidia maendeleo ya michezo. Nikikwambia tu kwa mfano tu, seriousness ya serikali inathibitika kwa hii renovation ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha how serious namna serikali ilivyo katika maendeleo ya michezo, kutokana na bajeti iliyopo, lakini pia sio katika uwanja huu tu, tuna plani ambayo sasa hivi tutakuwa tunamiliki kule hekari 82 kule Arusha kwa ajili ya kujenga uwanja utakaokuwa na watu 30,000. Kwa hiyo na serikali pia itafacilitate kuweza kuwezesha hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha serikali iko serious katika maendeleo ya michezo, kama ambavyo watu labda walikuwa wanajua kwamba michezo ni for leisure, si michezo ni kwa afya. Michezo ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya jamii, ina mchango mkubwa sana. Ukichukulia mfano, moja kati ya vyanzo vya ajira, moja kati ya vyanzo vya uhakika. Unajua kuna vyanzo vya ajira na vyanzo vya uhakika vya ajira. Kwa wenzetu wanafundishwa kabisa, moja kati ya chanzo cha hakika cha ajira, it's your talent, ni kipaji chako. Kwa hiyo kama una kipaji cha kuimba, kipaji future, kipaji chote kile, kipaji cha michezo, hiyo ndio the most secured employment, kwa sababu una uhakika kwamba kwa kupitia kipaji chako ukikiendeleza, possibility ya wewe kutumia kipaji chako kuishi na kupata fedha ni kitu rahisi kuliko ni kwenda kusoma physics, chemistry, biology, kusubiria ajira na nini, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba serikali inatambua michezo kama chanzo cha ajira Na vijana wengi ambao wana vipaji wanapata nafasi za kuendesha maisha yao kupitia vipaji vyao walivyo navyo, kama ambavyo wenzetu mabilionea wengi unavyozungumzia kina Asamoah Gyan ni mabilionea vijana. Bilionea anapata ubilionea tangia akiwa na miaka 22, wakati katika sekta nyingine anaanza kufanya biashara wewe unaanza kupata bilioni 1 wewe una miaka 55. Kwa hiyo na miaka michache tu, lakini kwenye michezo especially kwenye football unaweza ukaanza kuwa bilionea hata ukiwa na miaka 24. Tunazungumzia kina Kylian Mbappe, kina Sadio Mane ni mabilionea wana miaka 24. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinaonesha ile thamani ya talent ambayo inakufanya kuwa bilionea ukiwa katika umri mdogo tofauti na sekta nyingine.
Sawa, ni mkurugenzi wa maendeleo ya michezo. Natamani tugusie wachezaji wawili ambao wamekuwa ni vijana wana vipaji vikubwa sana, lakini wamekuwa wanaonekana maendeleo hayapigi hatua. Tumzungumzie kidogo sana Idi Chilunda ambaye ametokea Azam kwenda mpaka Spain, lakini hapa katikati akapotea. Wewe kama mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, kijana kipaji chake unakifahamu, lakini pia bahati nzuri wewe ni kocha. Watu wengi wanataja kwamba Chilunda kwenda Simba anaenda kupotea pale.
Afrika haijawahi kuwa na changamoto ya kutokuwa na vipaji. Afrika haijawahi. Alishazungumza Abedi Pele, yamezungumzwa mara kadhaa. Ukienda sehemu yoyote unakuta watu wenye vipaji especially vya mchezo wa mpira wa miguu naturally, kwa sababu wenzetu ndio mabadiliko kama ulivyozungumza, mabadiliko ya mchezo wa mpira wa miguu kwa sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani mchezo wa mpira wa miguu ulikuwa unategemea sana talent ya mchezaji, na ndio sababu ulikuwa unasikia hata enzi za wachezaji wa zamani, Sunday Manara, Sunday Manara, Sunday Manara, kwa hiyo uwezo wake anachukua anapiga chenga, una dribble dakika 15 kwa mfano, kama unaweza kukimbia, Elmi Jina Sonyamila anapiga chenga ya kwanza, anapiga chenga ya pili, Akida Makunda. Wakati huo unacheza uwezo wako, lakini kwa sasa hivi ishathibitika baada ya kufanya research, ishathibitika kwamba team is a team. Ndio maana sasa hivi kitu cha kwanza ni tactical discipline, nidhamu ya kufata maelekezo ndio ina thamani kubwa kuliko ni kipaji chako. Wewe unaweza kuwa na kipaji kwa 90%, mimi nina kipaji cha 10% tu, lakini nidhamu ya kufuata maelekezo ya kocha, mimi niko juu kuliko wewe. Kocha Sanimanga mimi hawezi kukupanga wewe. Wewe unaweza ukapiga chenga, ukapiga randana, ukapiga kanzu, ukafanya nini,
Mambo ya skudu makudubela.
Lakini kufuata nidhamu ya maelekezo ndio kitu cha msingi, na ndio sababu unaona wachezaji Europe, unaona wachezaji yani kwamba kuna mtu anapewa majukumu labda eneo la holding midfield au eneo la attacking midfield, labda eneo la wing back au eneo la standing striker, yani unapewa majukumu kulingana na kile ambacho kocha amekuelekeza utatekelezaje, ndio kitu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo sasa hiyo ndio inathibitisha umuhimu wa kumwandaa mchezaji tangia akiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo lazima anapokuwa katika umri mdogo akipata mafunzo sahihi ni rahisi kutekeleza yale mafunzo, kwa sababu tayari anakuwa zile grooming program zile, anakuwa tayari ameshapita katika zile njia sahihi hadi anakofika pale tayari anakuwa na nidhamu. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo la kwanza, lakini eneo la pili ni swala la managers. Yani anayemanage mchezaji. Tunapozungumzia mchezaji ni product kama zilivyokuwa product nyingine ambayo unaipeleka sokoni. Nyanya pale sokoni haijiuzi, kuna mtu anaisimamia ndo anaiuza. Nyanya hiyo shilingi ngapi? Hiyo shilingi 200, hiyo shilingi 300. Kwa hiyo hata mchezaji ni product ambayo inatakiwa kuwa na manager ambaye ndo anaimanage. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwa wenzetu wanafanikiwa kwa sababu tayari wana proper management, proper managers wa wachezaji. Kwa hiyo wanasimamia na ndio kila kitu unachoona unavyomuona leo hii hapa Messi kwa mfano, tulikuwa tunajadili hata jana juzi Messi kwenda kule, amekataa Saudi Arabia mabilioni ya hela. Mbona kaenda kule Marekani? Wewe unajua sababu ya Marekani ni nini? Haujui?
Sijajua. Nataka uniambie mkurugenzi wa maendeleo ya michezo.
Marekani kule amekwenda ile timu unajua ni timu ya David Beckham.
Yes. Inter Miami.
Inter Miami. Haki alizonazo katika ile timu. Haki alizonazo. Yaani baadaye akija kustaafu atakuwa ni partner. Yaani ataimiliki ile timu. Yaani unasajiliwa kwenye timu, labda unaweza ukawa unasajiliwa wewe na Mungu. Ukifika pale na Mungu bana, ALLY Mayai bana, basi tunakupa hii na Mungu njoo ucheze hapa. Lakini ukimaliza utakapostaafu hapa wewe utakuwa na 20% ya umiliki wa Namungo. Alafu huko labda unaambiwa nenda kacheze labda Ruvu Shooting tutakupa milioni 20. Kwa hiyo unaangalia unaweza milioni 20, lakini huku na Mungu utakuwa shareholder. Yaani utakapostaafu ndio moja kati ya agreement ambayo Lionel Messi ameingia kule Miami. Atakuwa ni moja kati, lakini pia hakimiliki copyright amepewa zote, yuko free. Yuko free. Ndio sababu uliona hata kwenye nani pale anaingia hivi jezi imeandikwa tu M. Jina la timu liko mgongoni, lakini hapa mbele ni M. Basi kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha yani proper management. Sasa ile ukiangalia Sio kwamba ni Lionel Messi, lakini ni management yake ambao ni wataalamu wanaosimamia yeye kuweza kufanya maamuzi kama hayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa wenzetu walioendelea ndio kama hivyo ninavyozungumza. Ni swala la kuiga kwamba tunaiga wenzetu wamefanyaje na sisi tuwe hivyo. Kwa hiyo hawa hata vijana wote hao unaona kwamba ndio wana talent, unashangaa huyu mchezaji mbona ana talent lakini kaenda kule kashindwa. Hapana. Issue sio talent. Issue ni nani anamsimamia, lakini pia na ile tactical discipline, kama nidhamu ya kufata maelekezo.
Tumalizie hapa kuhusiana na nyota Fiston Mayele. Anatajwa sana kuondoka Pyramid. Wameingia wachezaji wengi sana hapa, lakini mchezaji ambaye ukimwangalia anakuambia yeye anatamani pesa, kama ambavyo umetoa mfano wa Lionel Messi.
Ukimwangalia yeye anatamani pesa. Hakuna mchezaji ambaye hachezi kwa ajili ya leisure, hakuna. Mchezaji wote anacheza kwa ajili ya kuna nini? Kwani kuna mtu ambaye anaajiriwa kwa ajili ya kwenda kushinda njaa? Mtu yote anaajiriwa kwenda pale kufanya kazi ili aishi na familia yake. Na mpira, mchezo sasa hivi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ni amateur football. Sisi wakati tunacheza ilikuwa mimi ALLY Mayai Tembele, na wala sio form, na wala hata sio contract. Ilikuwa ni form. Form imeandika majina yote. Mimi ALLY Mayai Tembele na saini kucheza CDA ya Dodoma kwa msimu mwaka 93 94 kwa ridhaa. Pale chini anakuja tena kusaini mwingine. Mimi Ahmed Mwenye Mkuu sijui nani na saini kwa ridhaa. Sasa hiyo tu wenyewe kwanza ilikuwa ni yani sio, lakini sasa hivi ni mkataba. Ni mkataba. Kwa hiyo unapozungumzia swala la mkataba ina maana ni kuna commitment. Na kikubwa kinachoangaliwa pale ni maisha ya mchezaji. Hamna mchezaji ambaye hataki kuangalia maisha yake, na kipindi cha kucheza ile lifespan ya kucheza sana, Mungu amekujalia labda tuseme miaka 10, miaka 15. Baada ya hapo Mungu kama akujalia nani, atakujalia uhai na uzima wa mwili, utaishi huko mpaka miaka 60, miaka 70, unaishije? Ndio kipindi hichi sasa cha kujiandaa kiuchumi. Kwa hiyo mchezaji yoyote sio sahihi, hakuna mchezaji ambaye hataki fedha. Lengo la kwanza ukiambiwa chagua, ndio unaangalia sehemu ya kucheza, lakini pia sababu za kiuchumi ni sababu ya msingi kwa mchezaji yoyote, na hiyo ni akili ambayo wachezaji wanatakiwa kuwa nayo kwamba hii ni kipindi ambacho wanatakiwa wakitumie effectively ili waweze kunufaika kiuchumi.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania ALLY Mayai Tembele. Ukikutana naye lazima upate elimu. Mimi nimepata elimu nyingi sana na natumai na wewe hata wewe unatazama kipindi cha michezo sasa hivi, elimu kubwa unaipata kutoka kwa ALLY Mayai Tembele. Ni kocha, ni football analysis, ni mchambuzi pia wa mpira, lakini pia ni director wa michezo Tanzania. Moja kati ya manguli ambao tumejaliwa kuwa nao Tanzania wenye kipaji kikubwa cha kucheza mpira, lakini pia ujuzi mkubwa wa kufafanua mpira Tanzania. Asante sana kwenye Sports Center, mpaka wakati mwingine.